Pengine siku ya leo katika uendeshaji kuna mahali kanuni imevunjwa, au kama sio kanuni basi wanataka kujua kama hilo jambo linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani atafuatiwa na Mheshimiwa Stella Manyanya.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na naomba katika mwongozo huu Mwenyezi Mungu aniongoze. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kwa kanuni ya 68(7) inayohusu jambo ambalo limetokea leo hii bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, leo katika sesheni ya asubuhi kuna mbunge mwanaume alisimama ndani ya bunge lako tukufu ambaye alitoa mwongozo dhidi ya mbunge mwanamke ambaye alielekeza kwamba amekaa upande wa kulia kwake na amevaa blauzi ya njano, akisema kwamba huyo mbunge amevaa mavazi ambayo hayaruhusiwi na hayafai katika bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama hapa sina nia ya kutokuheshimu maamuzi yaliyofanywa na Spika juu ya mwongozo wake, lakini niseme tu Mheshimiwa Spika, mimi niliyesimama hapa pia ni mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa ambaye nimechaguliwa na wabunge wanawake ili kuwawakilisha wanawake wenzangu. Kwa misingi hiyo, jambo lolote linalotokea linalohusu labda ukatili wa kijinsia kwa mwanamke, aidha unyanyasaji, aidha udhalilishaji, ninapaswa kusimama kama kiongozi ambaye nimepewa dhamana na wanawake wenzangu. Kwa misingi hiyo, jambo lililotokea leo imeonyesha kwamba mtoa hoja kwamba mbunge yule hakuwa sawa, lakini niseme tu kwamba alimdanganya Spika. Na kwa mazingira yalivyokuwa, Spika alikuwa kwenye kiti chake na ilikuwa sio rahisi Spika akamwambia mbunge huyo kwamba tokeza hapa mbele tuone vazi ulizovaa kama ni sahihi au sio sahihi. Busara za Mheshimiwa Spika zilimuongoza kumweleza kwa utaratibu kabisa kwamba kama ndivyo basi huyu mbunge atoke aende akabadilishe nguo. Lakini ukweli ni kwamba mbunge huyu nguo aliyovaa ni nadhifu, mbunge huyu nguo aliyovaa ni ya heshima, na mbunge huyu kimsingi mavazi yake siku zote ni mazuri na yuko vizuri. Anaheshimu kila mtu na anaheshimu yeye anajiheshimu yeye mwenyewe na anaheshimu kazi yake na nafasi yake ya kibunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka kiti chako Naibu Spika.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa.
Mheshimiwa Amar anaomba mwongozo, hakuna taarifa kwenye mwongozo. Mheshimiwa Jacqueline, malizia.
Mheshimiwa Naibu Spika, huyu binti aliyedhalilishwa siku hii ya leo, kwanza ni kijana mdogo, lakini ni mwakilishi wa wananchi wa jimbo. Sasa nyuma yake ana wananchi ambao leo hii wamepata taharuki kubwa sana katika jimbo lake kwa jambo ambalo sio la kweli. Sasa mimi ninaomba muongozo wako Mheshimiwa Naibu Spika, ili kesho na kesho kutwa jambo hili lisiweze kurudiwa la uonevu wa aina hii, kwa sababu katika mageti yetu yote wako mamatroni ambao ndio wanatutazama tunapoingia ndani ya bunge, wanajiridhisha na wanaturuhusu. Kwa hiyo naomba mwongozo wako katika hili kwamba huyu mheshimiwa mbunge ambaye amemdhalilisha mbunge mwenzetu mwanamke, kwanza aombe radhi, aombe radhi kabisa. Lakini pia tunampa pole mbunge mwenzetu ambaye amefanyiwa kitendo hicho. Leo hii kila mitandao inazungumza jambo hilo kwamba binti huyu ameonewa. Kwa hiyo naomba kuwasilisha Mheshimiwa Naibu Spika ili huyu mbunge aombe radhi, lakini pia naomba mwongozo wako katika hili inakuwaje. Asante sana.
Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nadhani kwa rejea mdogo wangu nadhani ametumia kanuni za zamani, lakini mimi nisisitize juu ya swala hilo kwa kanuni ya 76. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa dhati kabisa, jambo lililonifanya nizungumze mimi mtu mzima leo ni juu ya swala hilo lililotokea. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jambo lililotokea leo asubuhi, baada ya kuona hali iliyotokea, ilibidi nifuatilie kwa karibu sana kwenye mtandao. Hivi hiyo nguo ilikuwaje? Hali halisi ikoje? Baadaye niliishia kusononeka. Nisononeka kwa nini? Vijana kama hao, sisi wenyewe tumesema kwamba vijana waingie bungeni, lakini hatutegemei kijana aingie bungeni amevaa bugaluu lile tulikuwa tunavaa sisi zamani. Vijana lazima wachukuliwe kwa ujana wao, ili mradi hizo nguo wanazovaa ziwe na heshima yake. Hata juzi jana wakati tunapitisha bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Habari, Utamaduni na Sanaa, limezungumzwa jambo hilo. Tena wakaenda mbali zaidi mpaka wakasema jamani, waacheni hata vijana wakipiga kiki zao. Sasa ile haikuwa kiki, ilikuwa ni vazi nadhifu la kijana kabisa. Kwa dhati, mimi sitegemei wote sisi tutavaa vitenge, sitegemei wote sisi kila siku tutaamka umevaa dela. Kila mtu na utamaduni wake, ili mradi liwe vazi la heshima. Na hata kuna siku nilikuwa kwenye kituo cha redio mojawapo, nilikuwa naongelea kwamba tunapowapokea sawa vijana kuingia bungeni, kuna mambo ya kuwachukulia, kuna mambo ya kuona wao ni vijana. Sio kwamba madam ameingia bungeni basi ghafla sasa yeye ameshakuwa mtu mzima kama sisi. Hapana. Kwa hiyo mimi labda pengine niseme tu kwamba kuomba radhi ni sawa, lakini mimi ningeshauri kwa sababu ya mazingira ya kiutu uzima, pengine na yeye aliyetoa hoja kwa sababu ya uzoefu wake alitegemea tuone wote tuko vile, pengine sio lazima sana tukamwamsha wewe omba radhi, lakini la msingi tuone kwamba jambo lililotendeka leo lilikuwa kwa namna moja au nyingine sio la haki. Kwa hiyo mimi naomba mwongozo wangu ni huu, kutokana na hayo tuliyozungumza. Ikijitokeza tena mambo kama haya yanajirudia rudia tena kwa kuwagusagusa wanawake, maanake imeshakuwa sasa ni mchezo, imekuwa ni mtindo sasa humu ndani. Anaweza akatokea mtu akamtukana mwanamke tusi kubwa tu. Yapo hayo Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, yapo. Anaongea kama utani, lakini unakuta ametaja mpaka viungo vya mwanamke humu bungeni. Kwa hiyo hatuwezi kuendekeza tabia hizi. Tunawaomba wabunge wote, tuna heshima na sifa sawa, kila mtu amjali mwenzake, na tusipelekee viongozi wetu kuwapa taharuki kana kwamba kuna jambo baya limetokea mpaka yanatokea maamuzi mengine. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa, mwongozo wangu niliokuwa naomba ni huu. Masuala kama hayo, je, ni sahihi au yanatokea kienyeji kienyeji tu humu ndani, au tuache kufanya mambo ya aina hii? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.
Nilichokifanya asubuhi kuomba mwongozo ni kutokana na kanuni ambazo tumezipitisha. Iwapo kanuni hizi hazitafanya kazi, tulizileta za nini na kuzipitisha? Naomba nirejelee nilichokizungumza asubuhi kupitia kanuni, tusikilizane vizuri.
Hiyo kanuni, Mheshimiwa Omar, ngoja tuelewane vizuri.
Mheshimiwa, niliomba mwongozo kwa kanuni.
Kanuni ni ya 170 na mimi ninaifahamu. Kwa hiyo huna haja ya kusoma. Wewe eleza tu hoja yako, ndo nimekupa hizo dakika chache. Ulisimama muda fulani hivi. Sasa nikaona kwa sababu wanazungumza kuhusu wewe nikupe nafasi uzungumze. Huna haja ya kurejea kanuni, mimi ninayo hapa.
Haya.
Naifahamu.
Mheshimiwa Naibu Spika, mzungumzaji Mheshimiwa Ngonyani alichokieleza kwamba nimemdanganya Spika, na Mheshimiwa Manyanya ameunga mkono kusema kwamba nimeleta taharuki na maamuzi yakachukuliwa na Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba niseme hivi.
Sasa Mheshimiwa Omar, nataka niiweke vizuri ili tusiingie kwenye Kwenye mjadala mimi na wewe.
Ndio.
Nataka kuweka vizuri hivi. Hawa wawili wameniomba mimi mwongozo, hujanisikia mimi na waongoza vipi katika yale walioomba. Sasa ukianza kujibu hoja zao utakuwa ni kama umeshanisikia mimi, na wewe si kazi yako kuwajibu, mimi nitawajibu wao. Wewe ulitaka kuzungumza na mimi nini alipokuwa amesimama Mheshimiwa Jacqueline?
Sawa, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni kwamba mimi la kwanza siombi radhi. La pili ninarudia kusema hivi, kama nimesema uongo Mheshimiwa Naibu Spika, hebu hayo mavazi
Haya, Mheshimiwa Maro, basi umemaliza. Basi naomba ukae Mheshimiwa Maro. Naomba ukae.
hayo mavazi
Naomba ukae. Naomba ukae.
vipi bwana?
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani, akasimama pia na Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya, wote hoja yao ni moja kuhusu jambo lililotokea bungeni humu leo asubuhi, na wametoa maelezo marefu ambayo sina haja ya kurejea kwa sababu sote tumeyasikia. Wametupeleka kwenye kanuni ya 76 ambayo wanataka kujua kama hilo jambo linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Na wakati wakitoa hayo maelezo yao, kanuni ya 170 ndiyo inayotuongoza. Lakini waheshimiwa wabunge, kanuni yetu ya 76 huwa inatoa nafasi kwa spika kutoa mwongozo wakati huo huo ama baadaye. Nyinyi mtakumbuka kanuni yetu hii ya 170 ukiisoma inatarajia kwamba hapa mbele lazima yule anayetaarifiwa awe na yeye ameona alafu amejiridhisha. Kwa hivyo mwongozo huu ulioombwa na Mheshimiwa Jacqueline Msongozi na mwongozo ulioombwa na Mheshimiwa Stella Manyanya, lazima mimi nikajiridhishe kwa mujibu wa kanuni zetu na kanuni ya 170, kama huyu mbunge alikuwa amevunja hiyo kanuni ama hajavunja, ndipo mwongozo huo utakapotolewa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nadhani hilo mmelielewa vizuri. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.
Naomba mwongozo wako kwa kanuni ya 170, naomba niisome. Mbunge anayeingia kwenye ukumbi wa bunge au ukumbi mwingine wowote ambao kikao cha kamati kinafanyika au maeneo mengine yoyote ambapo shughuli za bunge zinafanyika, atawajibika kuvaa mavazi nadhifu na yenye kuhifadhi heshima yake, hadhi ya bunge na utamaduni wa nchi kama inavyoainisha katika kanuni hii. A. Katika mavazi ya kina dada zetu wanawake, vazi lolote la heshima, yaani ambalo si la kubana mwili, lisiloonyesha maungo ambayo kwa mila na desturi za Kitanzania hayapaswi kuonyeshwa na ni refu kuvuka magoti. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa sababu bunge ni kioo cha wananchi, kioo cha